Naongea na wewe, kuna vitu lazima vife, hata kama upige makofi. Kuna vitu lazima vife. Kuna njia lazima ife ili Yesu aingie ndani yako. Kuna njia ya hofu. Kuna watu wanakuingizia hofu. Lazima hizo njia hizo. Epukana na mtu anayekuingizia hofu kila dakika. Epukana na mtu ambaye hana uhakika na imani yake. Imani ni hakika. Kama unamwona mtu hana uhakika na anachokiomba, kaa naye pembeni, kwa sababu lazima akupige chini. Swala sio kupata. Kuna watu mmeomba mnafikiri swala ni kupata tu. Je, una hakika? Hata kama bado hujapata, una uhakika? Hivi leo kuna watu wanakatisha watu tamaa. Wanawaambia, "Hey, mbona sasa upati? Mbona sasa upati?" Sikiliza mawazo yake yao sio vile Mungu anazungumza. Na usipovuka hapo utapigwa tu. Waliopata kitu kidogo ndio wanapiga wale wengine. Sasa kuna wengine wanakatisha watu kupokea. Akiona mtu anapokea hapa anamwambia, hata wewe unaanguka. Hata wewe unaanguka. Mwambie mwenzako, anayekutana na Mungu si sawa na anayekutana na mjomba wake. Kwa Mungu sio kilombero unapishana na watu. Ukipishana na Mungu hata kama umjui lazima upige chini. In the name of Jesus Christ. Hata kama umeokoka miaka 2000, ukimwona Yesu lazima upige chini. Mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Kuna watu wamekuzonga, wanang'oa neno kila siku. Unafanya kazi ya kuotesha wewe tu kuanzia Januari mpaka Disemba. Hakuna siku neno linaku ndani yako. Hakuna siku umekuwa na umeruhusu njia hiyo ya hasara, lazima uizibe umpate Yesu, na hiyo njia ife. Ili mbegu yote lazima ifukiwe chini kwanza, ikafa ile mbegu ili ianze kuota. Kama ni kweli sema amen. Oh, leo lazima ufukie hiyo mbegu. Leo lazima ufukie hiyo mbegu in the name of Jesus. Muulize mwenzako, shamba lako lina uwezo wa kuhimili vishindo? Mwambie kuanzia sasa anza kutengeneza shamba. Mwambie ng'oa visiki, ng'oa visiki, ng'oa miba miba, safisha, beba mawe pembeni, hakikisha shamba limekuwa laini, limekuwa laini, limekuwa laini, limekuwa laini. Come on, sijui wangapi wananielewa. Nataka niseme hata watu waliokufa leo, hata shamba lililokufa leo litaanza kuotesha, litaanza kuotesha. Mashamba mengi ni mazuri, lakini wapalilizi. Wangalie mwenzako, fanya ni wavivu. Mwambie mwenzako, ukiweza kuondoa usingizi ukaenda shambani vizuri unavuna. Naongelea habari ya kiroho. Pengine unalaumu, unalaumu sana. Oh, mimi nimezaliwa maskini. Sikia nikwambie, shamba lolote ambalo mtu ameliandaa haitegemei alizaliwa na nani, haitegemei ili shamba kapewa na nani, Haitegemei hili shamba limetekwa kiasi gani, haitegemei lina mikopo kiasi gani, haitegemei nyumba hiyo inadaiwa kiasi gani. Warabashakaramasaya. Wengine wamezongwa na wasiwasi tu, wasiwasi, wasiwasi. Kila anachofanya anatetemeka, fanya hivi, kila anachofanya yuko hivi, kweli itakuwa wasiwasi. Jamani, Yesu yupo, ninamtangaza yupo. Haleluya! Mna mashamba mazuri, lakini yana mawe, mengine yana miiba, mengine yana sakafu na tiles. Umenyamaza mpaka shetani amepiga moyo wako tiles. Ndani ya kanisa huna unyenyekevu. Ndani ya mtaa wako wewe sio kielelezo. Unamwonea Yesu aibu. Anasema atakayenionea mimi aibu, na mimi nikisimama mbele ya Baba, na mimi namwonea aibu. Mwambie mwenzako, shamba lako lina uwezo wa kuzaa kuliko maandiko yaliyoandikwa. Mwambie, ngoja nikwambie, lazima kuna njia unatakiwa kuiziba au kuifuta kabisa. Neno liote, tena liote lenye nguvu. Unaonaje mazao yaliyowekwa mbolea yakamwagiliwa maji? Unayaonaje? Leo nataka nitengeneze Wakristo waliomwagiliwa maji, waliomwagiliwa maji, walionenepa imani, wasio na mashaka. Wao sema amen. Wengi hapa mnaishi kwa mashaka. Mmeshatamkiwa maneno mabaya sana, yamekataa kuondoka. Kila neno likiwekwa linakonda. Kila ibada inayokuja inawekwa neno. Kila likianza kutoka getini linaanza kuwa lembamba. Maombi yanaombwa, Bwana anafanya, lakini shamba halina mbolea, haliwezi kumudu, halijalimwa chini. Shamba limelimwa juu juu. Kuna mioyo hapa, kuna wokovu hapa huko juu juu, una hang. Kuna imani ziko juu juu, zina hang, haziko deep. Upepo ukija wowote wanaanguka. Alhamisi nilihubiri nikasema, umechanganya mambo, maji mazuri na machafu, kwa hiyo zinapingana humo ndani. Unaambiwa wewe ni tajiri, kuna maji machafu yanakuja na kuambia sio. Nataka uamini mwenyewe kwamba hiyo hali ulio nayo ya kutokuamini haitaendelea. Watu mnataka nitamke niseme pokea magari, haiwezekani kuweka shamba mahindi mazuri ya mfuko ambayo halijaandaliwa, kwa maana nitapoteza hiyo mbegu. Ninataka uandae shamba, niweke mbegu, niweke mbegu, nasema niweke mbegu ambayo nina uhakika baada ya msimu huu utakuwa mtu mwingine. Nina uhakika baada ya leo nikisema majira kama haya utakuwa na mtoto, majira kama haya utakuwa tajiri, majira kama haya utakuwa mtu wa amani, majira kama haya hey, utakuwa na mazao. Mwambie mwenzako, acha kunikatisha tamaa. Kukaa kwako kimya bila kushangilia Unanikatisha tamaa. Mashamba mengi yamekuwa na ukame, si kwamba Yesu hayupo. Mashamba mengi, naongelea imani yako, imekuwa ya shida. Mashamba mengi. Kwa nini Yesu alisema huu mti ukatwe kabisa? Lakini anayetunza ambaye ni Roho Mtakatifu akamwambia acha huu mti niumwagilie, niweke mbolea, tuangalie mwakani kama halitabadilika. Imani yako imezongwa na vitu vingi. Imani yako imezongwa na vitu vingi. Mathayo 4 mstari wa 13. Tungeanza mmoja lakini utaenda kuanza mwenyewe. Yesu alitoa mfano wa mpanzi. Akawa anafundisha kitu kikubwa sana makanisa yote. Akawa anafundisha watu wanaoamini. Imani yako si kwamba mbegu haijawekwa. Jumapili nimeweka, Alhamisi nimeweka, lakini shamba lina matatizo, lina makorongo. Hey! Shamba lina matatizo, halina makinga maji. Shamba lina matatizo, halijawahi kulimwa. Haulimi hata na ng'ombe wala mikono. Huandai, unataka kuvuna tu. Waonaje bustani iliyolimwa vizuri na bustani ambayo haijalimwa vizuri? Naomba majibu. Iliyolimwa vizuri imekaaje? Eh? Waonaje nyumba iliyojengwa vizuri kupelekwa chini? Hiyo nyumba imekaaje? Unaweza ukataka kujenga nyumba hapa, ukaanza kujenga msingi humu ndani, lakini ili nyumba ionekane, ukijenga nyumba mpaka hapa haitakaa ionekane mpaka ubomoe ile kanisa. Watu mnamtaka Yesu huku shetani amewazingira, amezuia njia zote. Nyumba haitakaa ionekane. Mwambie mwenzako kuna vitu lazima uache. Kuna huyo rafiki anayekupeleka baa na disco usiku, lazima uachane naye. Inauma, maana nyama ni tamu na bia. Nyama na bia ni tamu. Kuna huyo rafiki anayekupigia simu ukitoka tu kanisani, anakupigia simu ya ajabu, anakuingizia hewa wakati wewe umeamini umepona, na anakupigia na kuambia unaponaje kansa? Kwa vipi? Huyo mtu ana nini? Haujapona, twende nikakupime. Unaponaje kidonda kilichoko kwenye sehemu mbaya? Unapona ponaje? Huyo mtu amejuajuaje? Lazima hiyo njia we cancel, na sio kumkimbia. Yale mazungumzo ndio ya kuyakata. Pata nguvu ya kucancel yale Mimi nimetamka ukalipwe hela, nimetamka ukaajiriwe, nimetamka ukaolewe, alafu naambia unaolewaje wakati uliolewa na mabwana sita? Sikiliza, historia ni yake, sio ya kwako. Unayemuona sasa hivi sio yule, huyu ni mwingine. Kuna vitu vinatakiwa vife. Ukiweza kudhibiti.